Niweze kuchukua nafasi ingine ya pili ambaye tunaweza kuangalia kuhusu habari za Mtume Muhammad, na tunasema ya kwamba wachana na Muhammad kuja kwa Yesu. Wachana na Muhammad kuja kwa Yesu. Hii ndiyo mwito ambaye tunautoa siku ya leo baada ya kufanya uchunguzi na kupata ya kwamba kuna baadhi ya watu wengi sana ambao wanaendelea kwenda kwa Muhammad, wakati kwa Muhammad hakuna tumaini, wakati kwa Muhammad hakuna wokovu. Wokovu unapatikana kwa Yesu peke yake. Na kuna maneno ambayo tunayapata kwenye vitabu za Muhammad ambaye anaonekana ya kwamba Muhammad amefanya kosa la jinai ama dhambi ya jinai. Makosa makubwa ambaye Muhammad ameyafanya ni kuinua kiti chake kikaweza kuinuka sana, na akamuona Yesu kana kwamba ni anafanana naye. Sasa hapa nataka niweze kuleta hoja ama fundisho ambaye litaweza kuingia kwenye akili ya msikilizaji ya kwamba Mtume Muhammad si mtume wa Mungu, bali ni mtume ambaye amekuja kwa ajili ya kuwapotosha watu wa Mungu ili watu wa Mungu waweze kuangamia. Kwa hivyo wito huu ni kwa ajili ya Waislamu ambao wameweza kupotoshwa na mafundisho duni na mafundisho baya ya Mtume Muhammad, na vile vile kwa ajili ya kuwaonya watu ambao bado hawajaenda kwa Muhammad wasije wakaenda kwa sababu wataagamia. Kwanza hapa niko na kitabu ambacho kinaitwa Minhaji Muslim. Hapa niko na kitabu kinaitwa Minhaji Muslim, ambaye kitabu hiki kina maneno ambayo nataka tuweze kuyaangalia, ambaye amesababisha niweze kuweka mada hii na kila Mkristo ambaye anayenisikiliza ataweza kugundua ya kwamba tusipo watangazia Waislamu habari za wokovu, habari za kumwacha Mtume Muhammad, wataagamia na wakati wa mwisho watatuuliza kwa nini hatukuambia. Lakini kabla wafike huko, ningetaka niweze kuwatangazia mapema ya kwamba ukurasa wa 50 wa 50. Hapa Muhammad anasema ati ya kwamba ni kauli yake Mtume, lau kama Nabii Musa au Nabii Isa wangelikuwa hai wangelazimika kunifuata. Haya ni maneno ya Muhammad ambaye anayasema ya kwamba kama ukiangalia hapo kuna mahali tumeweka rangi hapo ya kwamba Muhammad anasema ati kama Nabii Musa au Nabii Yesu wangelikuwa hai wangelazimika kumfuata Nabii Muhammad. Huu ni uongo, tena uongo ulio dhahiri kabisa ya kwamba haiwezekani kamwe Yesu akamfuata Muhammad na haiwezekani kamwe Musa akamfuata Muhammad. Kwanza Muhammad hafai kufuatwa na mtu yoyote duniani, maana kitu ya kwanza Muhammad sio mtume wa Mungu na aliyemtuma Muhammad si Mungu. Hapa niko na Qur'ani ambaye ningetaka uweze kuliona ya kwamba inaitwa Holy Quran. Inaitwa Holy Quran Arabic Text with Swahili Translation. Kwa hivyo hii ni Qur'ani ambayo tunaisoma, ambaye Qur'ani hii tunasoma katika sura ya 7, sura ya 7 aya 158. Sura ya 7 aya 158 inasema hivi. Mada tunasema wachana na Muhammad kuja kwa Yesu. Hiyo ndiyo kichwa cha mada. Maana Muhammad hana faida yoyote kwa watu ambao wanakaa duniani. Hapa inasema ambao wanamfuata mtume nabii ummi ambaye wao hutokana nao, amewaandikia wao katika Torati na Injili. Sasa hapa hakuna Muislamu ambaye anakataa ya kwamba Muhammad sio mtume nabii aliye umi asiyejua kusoma wala kuandika. Sasa neno hilo mtume aliye umi Neno hilo pia lina maana. Maana yake ni mtu hasa Mwarabu asiyekuwa na kitabu kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu, mtu asiyejua kusoma na kuandika, mtu wa mji wa Maka ambao unaitwa Ummi. Kwa hivyo mtu huyu ambaye anaitwa mtume nabii aliye umi ni mtu ambaye ni mtu wa Maka, ni mtu ambaye ni Mwarabu asiye na kitabu kilichoteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hebu nataka uweze kuona, isije ikasemekana ya kwamba nimesema. Acha nikuwekee hapa hii uweze kuona vizuri, sijui kama inaonekana. Ehe, neno hilo pia maana yake ni mtu hasa Mwarabu asiye na kitabu kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu, mtu asiyejua kusoma na kuandika, mtu wa mji wa Maka ambao unaitwa na hiyo jina lingine baadaye umeliona hapo. Ni ya kwamba kwanza Muhammad ni mtume nabii aliye umi, asiyejua kusoma na asiyejua kuandika, na ni Mwarabu tena ni wa Maka, na vile vile anasemekana ya kwamba ako na kitabu kisichotoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Qur'ani kwanza ni kitabu ambacho si cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yule aliyemtuma Muhammad si Mwenyezi Mungu. Mwenye alimtuma Muhammad ni mwingine, si Mwenyezi Mungu. Na alipomtuma alimpea kazi gani? Alipomtuma Muhammad alimpea kazi gani? Hebu tusome kitabu kinaitwa Qur'ani hiyo. Qur'ani hiyo 9 mstari wake wa 33. 33. Hii ndio Qur'ani. Sije kasema kwamba tumesoma kitu kingine. Inaitwa Tarjuma Al-Mutab, kitabu tafsiri Qur'ani tukufu. Imeteremshwa, imetajiriwa Kiswahili sa Shehe Al-Muhsin Al-Barwani. Sasa tunasoma 9 mstari wa 33. 9 mstari wa 33. Hapo ndipo tunasoma, ambapo nataka tuweze kuleta ushahidi ya kwamba Muhammad sio mtume wa Mungu, na Muhammad ni tapeli, na Muhammad ni mtume wa uongo ambaye watu wanafaa kuepukana naye, ambaye watu wanafaa kuepukana naye kabisa. Hapa tuko na Qur'ani sura ya 9, inaitwa Suratul Tauba, aya 33 ndiyo hiyo. Yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongofu wa dini ya haki apate kushinda dini zote. Kwa hivyo Muhammad alikuja si kwa ajili ya kuokoa watu, si kwa ajili ya kuleta watu wamfikie Mungu, bali alitumwa na mwenye anataka dini yake ishinde. Hii dini ambayo ina shida, tunataka tuweze kuangalia ni dini gani hii ambayo inaye shida. Maana anasema ametumwa kwa dini yake ya haki ili aweze kushinda dini zote, ili aweze kushinda dini zote. Hapa tuko na kitabu ambacho kinaitwa Asili ya Majini. Hapa tuko na kitabu kinaitwa Asili ya Majini, ambaye waandishi wake ni Waislamu ambao ni wasomi, ambao tunataka tuweze kusoma ukurasa wa 20, ukurasa wa 20 katika kitabu kinaitwa Asili ya Majini. Muhammad alitumwa kwa dini ya haki ya Kiislamu na mwenye alimtuma ambaye si Mungu, ili akuja ashinde dini zote. Ni bahati mbaya kwamba tunasoma, wacha nikuwekee mahali tunasoma. Hapo ndipo tunasoma mahali nimeweka rangi nyekundu. Ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanaye kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu. Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu. Kwa hivyo hiyo dini ambayo ni ya haki ambaye Muhammad alitumwa nayo ili ishinde dini zote, shetani yako kwa dini hiyo. Kwa hivyo Muhammad, kitu ya kwanza, hajatumwa na Mungu, na Muhammad kwa sababu hajatumwa na Mungu, ana matendo ambaye hata Mungu hawezi akakubalia mtume wake akawa nayo. Na ningetaka niweze kusoma kitu ya kwanza ambaye inapatikana kwa kitabu kinaitwa Sahihi Bukhari juzuu ya 5 ukurasa wa 150 na Na mbili, ukurasa wa 152, alafu tutasoma hadithi ya 236. Wacha tuweze kusoma hadithi hiyo ili maneno yaweze kuwa sawa sawa, yaweze kuwa sawa sawa. Narrated Hisham father. Hadija died 3 years before the prophet departed to Medina. He stayed there for 2 years or so, and then he married Aisha when he was a girl of 6 years of age. Kwa hivyo Muhammad kitu ya kwanza akawa amefanya chukizo kubwa kwa ajili ya kumchukua mtoto wa wenyewe akiwa na miaka 6 akamfanya kuwa mkewe. Nafikiri ya kwamba mtu aliye na akili zake timamu anaposikia maneno kama hayo atajua ya kwamba Mtume Muhammad sio mtume wa Mungu katika matendo kama hayo. Wakati ambapo Muhammad anadai ya kwamba ni mtume, yeye anakuja anasema ya kwamba amemuoa mtoto wenyewe akiwa na miaka 6. Sasa katika Biblia kuna kitabu kinaitwa Hesabu 23:23 ambayo inasema ya kwamba nabii wa Mungu hawezi kamwe kurogwa ama kuadhirika na uchawi. Sasa ninataka niweze kuona hapo 23:23, 23:23 kitabu cha Hesabu nasema ya kwamba hakuna uchawi juu ya Yakobo. Wacha tusome. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Kwa hivyo Mungu hawezi kamwe kukubalia mtume wake aadhirike na uchawi. Hakuna nabii wa Mungu katika manabii wote ambao tunawajua aliyerogwa ama aliyeathirika na uchawi. Mungu anatuma nabii wake na yeye mwenyewe ndiye anayemlinda, hawezi kumroga nabii wa Mungu. Lakini huyu Mtume Muhammad yeye vitabu zake zinaangazia ama zinasema kweli aliathirika na kurogwa, aliathirika na akarogwa, na ninataka tuweze kusoma habari hizo za Mtume Muhammad kurogwa, maana alirogwa. Na ukiona Muislamu anakataa Muhammad hakurogwa, huyo Muislamu ni kafiri. Huyo Muislamu ni kafiri. Kila Muislamu ambaye ni Muislamu ambaye ana akili zake timamu anajua ya kwamba Mtume Muhammad alirogwa. Huyu mwanamke aliyeolewa na Muhammad akiwa na miaka 6 ndiye anayetupa habari za kurogwa kwa Muhammad. Anaitwa Mwana Aisha, mkewe Mtume. Huyu ndiye ambaye aliolewa akiwa na miaka 6. Huyu ndiye aliyeolewa akiwa na miaka 6. Anasema kuwa Yahudi mmoja aitwaye Labid bin Onswam alimroga Mtume, ikawa Mtume baadhi ya nyakati huchanganyikiwa akiita ovyo. Kwa hivyo Muhammad, ndugu zangu, alirogwa na watu wanadai ya kwamba ni mtume wa Mungu. Sasa mimi nawauliza wajameni, mtume wa Mungu yupi huyo ambaye anaathirika na kuongozwa na uchawi? Ni nabii yupi huyo aliyeathirika na kuongozwa na uchawi? Halafu anasema ya kwamba kifo chake ambacho kilimpata baada ya wake zake kuoa wake wengi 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 wengi, baadaye wake hao walishikana na wakaamua kumroga Muhammad na wakamnywesha dawa, na hiyo dawa ilikuja ikajulikana, hiyo dawa yenyewe ilikuwa ni sumu. Hiyo dawa yenyewe ni sumu, na waliohusika kumunywesha dawa hiyo ni wake zake. Wake zake ndio waliweza kuhusika kumunywesha dawa hiyo, na dawa hiyo ilikuwa ni sumu. Kwa hivyo Muhammad hakufa kifo ambaye ni cha kawaida, bali ni wakeze waliweza kumunywesha dawa ambaye dawa yenyewe ilikuwa ni sumu. Hebu soma hapa usikie pale juu inasema kifo cha mtume kinatatanisha. Je, amekufa kifo cha kawaida au ameuliwa kwa sumu? Anasema Mwana Aisha kuwa tulimunywesha dawa mtume wakati wa maradhi yake, na mtume akawazuia wasimunyweshe. Waandishi wa Kiislamu wanasema kuwa waliohusika kumunywesha dawa hiyo kwa nguvu ni Aisha na Hafsa, wakeze mtume. Kwa hivyo hawa walikuwa wake za mtume waliotumika kumnywesha Muhammad dawa hiyo, na kwamba dawa hiyo ni sumu. Kwa hivyo Muhammad wake zake walikuwa wanampea dawa ambaye ni sumu. Kwa hivyo inawezekana Muhammad hata wake zake hawa waliweza kumwamini.
Maana kama wangejua ni mtume wa Mungu hawangedhubutu kumpea dawa mtume wa Mungu, lakini kwa sababu Muhammad si mtume wa Mungu, ndio unaona mpaka wake zake walimnywesha dawa na hiyo dawa ikawa ni sumu. Kwa hivyo Muhammad katika hali hii ni ya kwamba hakuna mtu yoyote anaweza kukubali utume wa Muhammad ama kudai nabii wa Mungu katika hali kama hizi. Huyu nabii si nabii wa Mungu, huyu ni nabii wa uongo ambaye watu wanafaa kuepukana naye na kuachana naye na kukibiria kwa Yesu kwa ajili ya kuokoa nafsi zao, kwa ajili ya kuokoa nafsi zao. Sasa huyu mtume, kwa sababu ninajua ya kwamba aliweza, sijui kama nimeweza kubeba kitabu kiko hapo, naona kana kwamba sijaweza kukibeba kitabu chenyewe. Kitabu chenyewe kinaitwa Upanga Mkali. Upanga Mkali kinasema ya kwamba Muhammadi wakati alipokuwa ameenda kule kwenye pango la Hira, Muhammadi aliweza kukutana na jini, aliweza kukutana na jini, na alipokutana na jini akajua ya kwamba akawa naye kule kwenye pango. Wacha nijaribu kuangalia kitabu kingine kiko hapa kinaitwa Wakeze Mtume. Wakeze Mtume kitupee habari za huko kwenye pango, na baada ya kutupea habari za kwenye pango atuambie Muhammad alikutana na nani kule kwenye pango. Muhammad hakuna mahali amewahi tokewa na Jehova. Muhammad hakuna mahali amewahi tokewa na Mungu wa kweli. Muhammad yule aliyemtokea kule kwenye pango la Hira, kule kwenye jabali Hira, ni shetani mwenyewe. Shetani mwenyewe ndiye alimtokea Muhammad. Hata Muhammad mwenyewe akitoka kwenye pango alikuwa anajua ya kwamba huyo ni shetani amemtokelezea. Basi mtume akafanya hofu, akarejea kwa mkewe, akamhadithia, na pale pale homa kubwa kabisa ikampada. Aha, akataka afunikwe manguo, mara akawa anatetemeka kwa derema na anaweseseka na kusema, najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani na kuniharibu akili yangu na kunisuga. Kwa hivyo Muhammad huyu, Muhammad katika habari zake ambazo hatumwekelei ni habari za kweli. Muhammad aliingia katika pango la Hira kule Maka akidai ya kwamba ameenda kuabudu kule. Alienda akapatana na kiumbe akamfinya, akambana. Muhammad alibanwa mpaka akapata taabu na akabanwa kabisa, akalazimishwa asome na Muhammad hajui kusoma, akabanwa mara saba. Muhammad hakujua kiumbe huyo ni nani, lakini Muhammad alishuku, alisema ya kwamba huyo kiumbe ni shetani mwenyewe. Na katika riwaya nyingine ambayo nataka niweze kuangalia kwenye hii Qur'ani iko hapa, maana hii Qur'ani iko na riwaya kadhaa wa kadhaa ambazo tunaweza tukazisoma, ni ya kwamba Muhammad ina uwezekano mkubwa kabisa yule aliyemtokea ni shetani, yule aliyemtokea ni shetani. Maana katika hii Qur'ani inasema ya kwamba katika tokeo la Glam ilinusuliwa kuwa Waislamu baada ya kuhamia Ethiopia na miezi miwili hivi, siku moja mtume alikuwa ameketi pamoja na maswahaba na baadhi ya makafiri. Mara Mwenyezi Mungu akateremsha sura Tulajim. Mtume akasema ilipofika aya, je, umewaona Luta na Uza na Manata mwingine watatu? Shetani akamnogonezea matamko fulani, akasema akifikiri ni sehemu ya wahai. Kwa hivyo Muhammad ana maneno ambaye shetani mwenyewe anakiri Muhammad kwa kinywa chake ya kwamba shetani alimnogonezea matamko fulani, Muhammad akayatamka akifikiria ni maneno ya Mungu. Sasa Waislamu, maana Muhammad anadai ya kwamba kuna maneno ya shetani alisema akifikiria ni wahai. Nyinyi haya maneno ya shetani ni gani ndani ya Qur'ani? Tuambieni. Kwa hivyo ndani ya Qur'ani kuna aya za shetani ambazo Muhammad alisema, na baada ya Muhammad kusema zikaandikwa na watu wakadai ni Mungu amesema, kumbe shetani. Kwa hivyo Muhammad kwanza alikuwa anaongea na shetani, na kuna maneno shetani alisema na yako ndani ya Qur'ani, na Waislamu mnajua hiyo. Waislamu mnajua hiyo. Sasa kwa sababu hii nataka nikwambie ya kwamba hakuna mahali popote utaweza kuenda ili uweze kuokoa nafsi yako isipokuwa kwenda kwa Yesu. Lakini ukiendelea kubaki kwa Muhammadi, wewe ukibaki kuenda kwa Muhammadi, utabaki kwa Muhammadi uweze kuwa mwenye kugojea ghadhabu ya Mungu.
Kama vile Muhammad anavyogoja. Yeye mwenyewe anasema anagojea ghadhabu ya Mungu katika 10:102 kitabu cha Qur'ani. Anasema hivi Muhammad, wacha niweze kuchukua Qur'ani tuweze kusoma maneno hayo ambayo Muhammad aliyasema. Qur'ani 10:102, Qur'ani 10:102. Naomba usikilize Muhammad anavyosema. Muhammad anasema ya kwamba yeye anagojea siku ya adhabu ili aweze kuadhibiwa. Anajua ya kwamba yeye ataadhibiwa. Wacha tuweze kusoma Qur'ani. Qur'ani sura ya 10 mstari tunasoma wa 102. Basi wanagoja jingine ile kuajia mfano wa siku ya adhabu zilizowafika. Kwa hivyo kuna watu wanagoja siku za adhabu zilizowafika watu walipopita kabla yao. Sema Muhammadi, basi gojeni, mimi pia niko pamoja nanyi katika wanaogojea. Kwa hivyo Muhammad pia naye anagojea siku ya adhabu kama wanaogojea akina Anwari, akina Yusufu wa Mbogo, akina walimu wa Kiislamu, wote wanagojea siku ya adhabu kama vile Muhammad anavyogojea siku ya adhabu. Pindukeni, tokeni kwa Muhammad muweze kusalimisha nafsi zenu, maana mkiendelea kumngojea Muhammad mtajua, mkiendelea kufuata mafundisho ya Muhammad, ndugu zangu, mtapotea. Watu ambao mko duniani mnaosikiliza video hii, ninawaomba muweze kuepukana na mafundisho ya Muhammad, maana ni mafundisho ya uongo. Tena Muhammad alimnyang'anya mtoto wake bibi. Muhammad alinyang'anya mtoto wake bibi. Baada ya kumnyang'anya akasema aya ya 33:40 ate imeshuka, ate Muhammad si baba yoyote, ate Muhammad si baba wa yoyote. Sasa kama Muhammad si baba wa yoyote, watoto waliowazaa na wake zake baba yao nani? Kama Muhammad si baba yao, baba yao nani? Na inakuwaje Muhammad anasema wake zake ni mama zenu? Kwa nini wake za Muhammad wawe mama zenu na Muhammad asiwe baba yenu kama si ukora? Muhammad alinyang'anya mtoto wake mke. Wakati alipojua ya kwamba amefanya makosa akasema mimi si baba yoyote, ndio anyang'anyane mke wa mtu. Hii ni maneno ambayo Waislamu mnayajua, lakini hamtaki kusema. Yakisemwa mnaumia, mnasikia uchungu kwa sababu hamtaki ukweli, lakini ukweli utasemwa hata kama ni mchungu. Ni hivyo huko huko hivyo, na hakuna namna ya kusema ukweli ndugu zangu. Ukweli ni kusema 1 plus 1 2. Sasa ukianza kusema 1 plus 1 ni 3, si unadanganya? Ambia watu ukweli vile ulivyo, siwadanganye. Kwa hivyo Muhammad katika hali hii, tukiangalia katika hali zake, tunaona ya kwamba Muhammad hana uwezo ama hana vigezo ambaye zinaweza zikamfanya akawa nabii wa Mungu, na watu wa Mungu wanahitajika waweze kuepukana naye. Na ndio naona Paulo wakati alipokuwa anahubiri, alikuwa anahubiri anasema ya kwamba nimekuwa adui wenu kwa sababu nimewaambia iliyo kweli. Katika kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa 16, usije nikawa adui yako kwa sababu nimekuambia kweli. Unahitajika kuokoa nafsi yako, umwache Muhammad uende kwa Yesu, maana Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Kufuata Muhammad, wewe unahitajika ujue utaenda jikoni na sio kula chips, ni kuchomwa na moto wa jehanamu unakugoja unapoendelea kumfuata Muhammad. Maana Biblia imewaonya watu sana kuhusu manabii wa uongo. Biblia imewaonya watu sana kuhusu manabii wa uongo. Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 15 anasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Kwa hivyo Muhammad ni nabii wa uongo. Usisahau kusema Muhammad ni nabii wa uongo, ndugu yangu. Sema ukweli, hata kama ukweli ni mchungu. Atakayesikia asikie, atakayekubali akubali, atakayekataa akatae. Lakini kwa kweli siku ya leo ni ya kwamba tumegundua Muhammad kaoa mtoto mdogo, mtoto ambaye hata wengine anasema oh, unajua Mariamu naye alipata mimba wakati gani? Biblia inasema ya kwamba alikuwa amemuoa mwanamwali, hakuwa mtoto, alioa mwanamwali bikira. Mariamu alikuwa mwanamwali bikira, hakuwa mtoto. Sasa Muhammad ameoa mtoto ate ni mke wake. Wakati Muhammad ametoka kwenda kufanya mambo yake, Anampata bibi yake anacheza mipira na watoto wadogo madoli. Bibi bwana, hiyo si mtume wa Mungu Muhammad, na hakuna haja ya watu wadanganye ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu. Na ndio unaona Muhammad mwenyewe anasema ya kwamba mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi. Hakuna mtu ambaye katika Qur'ani 46 mstari wa 9 Muhammad anasema yeye hajui atafanywaje wala wafuasi wake watafanywaje. Sasa Muhammad ni kiongozi kipofu ambaye hajui atafanywaje wala wafuasi wake watafanywaje. Yesu naye anasema waacheni hao, ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Hiyo ni Mathayo 15 mstari wake wa 14. Lazima watu wakubali kuachana na manabii wa uongo, Muhammad akiwa miongoni mwao. Si Muhammad peke yake tu manabii wa uongo, lakini kuna wengine ambao pena wamejificha katika Ukristo bado ni manabii wa uongo. Lakini Muhammad ako na wafuasi takribani bilioni 2 ambaye amewadanganya. Na leo hii nataka niwaite wito akina Anwari. Anwari, changamkeni, tokeni kwa Muhammad. Mtabishana tu na ukweli, lakini hakuna siku mtaumaliza Ukristo duniani, wala hakuna siku ambayo ukweli utabaki kuwa uongo, lakini uongo utabaki kuwa uongo na ukweli utabaki kuwa ukweli. Muhammad si mtume wa Mungu, na huo ndio ukweli. Na ukitaka kusema Muhammad ni mtume wa Mungu, huo ni uongo na haiwezekani kabisa. Maana wakati alipokuja Muhammad, hakuna nabii yoyote aliyekuwa kabla ya Muhammad amekubaliana na maneno ya Muhammad. Hakuna. Muhammad kazi yake ni kupinga manabii waliotangulia. Hakuna nabii mwingine yoyote. Ndio unaona, ili aweze kupata bahati Muhammad labda adanganya Waislamu, vitabu vya kale viliharibiwa. Sasa nyinyi Waislamu nawauliza, katika hiyo kauli ya Muhammad ya kusema vitabu vya kale viliharibiwa, Mungu alikuwa wapi wakati vitabu zake zinaharibiwa? Sasa kama vitabu za Mungu ziliharibiwa, inakuwaje Qur'ani tabaki? Sasa mnahitajika mjue kauli ya Muhammad ni ya uongo, kwa sababu alijua mkisoma vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale mtaachana na yeye, mtajua ni muongo. Sasa akawaambia vitabu vya kale viliharibiwa, vitabu vya kale viliharibiwa, aminini tu Qur'ani peke yake. Huo ni ujaja, huo ni ujaja kabisa. Tena Muhammad baada ya kuona ya kwamba hawezi akatetea utume wake, akasema mtu atakaye kataa mimi ni mtume ajinyonge. Sasa hiyo ndio nini hiyo? Mtu akikwambia kwamba ukikataa ukatae, wewe ukitaka kukataa ujinyonge, hiyo ni jibu. Muhammad ni mtume wa uongo. Muhammad ni mtume ambaye hafai kufuatwa na mtu yeyote duniani. Kufuata Muhammad ni kosa la jinai, maana mafundisho yake ni kinyume na Muhammad. Anapiga katika sehemu ambayo inaleta wokovu, ndiye anapinga. Yaani Muhammad ni mjanja sana, maana yule aliyemtuma ni shetani mwenyewe. Maana kule kwenye pango alitokewa na shetani, si mtu mwingine alimtokea. Hakuna mahali alikuja akasema mimi ni malaika, hakuna. Muhammad hakuambiwa mimi ni malaika Gabrieli ama mimi ni malaika Jibrili, hakuna mahali aliambiwa hivyo. Watu ambao wanasema ni malaika ni watu kama akina Anwari ambao hawakuwa kwenye tokeo, hawakuwa kwenye tendo lenyewe. Mwenye alikuwa kwenye tendo lenyewe alisema ninahofia nafsi yangu nisije nikachezewa na mashetani. Ndugu zangu Waislamu, ninawaomba muachane na Muhammad. Mkiendelea kufuata Muhammad mtaangamia. Mkiendelea kufuata Muhammad mtaangamia. Ndio unaona hakuna Muislamu yoyote anaweza akasimama kujadiliana na Wakristo ambao walio na akili zao timamu, ambao wako tayari kusema ukweli. Labda utafute mahali ujifiche huko katika pango. Nataka nikwambie, tunataka tuweze kuangalia vitu kadhaa. Muhammad tena inasemekana ya kwamba ndiye mtume peke yake aliyetumwa kwa majini, na ninataka nitoe challenge kwa watu wote ambao wananisikiliza. Si kutoa ya kwamba tiendeni mkahubiri kwa viumbe vyote. Nataka nipate andiko kwenye vitabu vilivyotangulia. Nabii aliyetumwa kwa jini alikuwa Musa, alikuwa Daudi, alikuwa Yeremia, alikuwa Ayubu, alikuwa Nuhu. Naomba nijue ya kwamba ni nabii upi aliyetumwa kwa majini kama Muhammad. Maana Muhammad alitumwa kwa majini. Wacha niweze kukutolea maneno kama hayo ya kwamba Muhammad alitumwa kwa majini na Muhammad alikuwa anakaa na majini kusoma Qur'ani. Niambie ni nani mwingine amewahi tumwa na kitabu alafu kitabu chake kikasomwa na majini? Torati ya Musa ilisomwa na majini, Zaburi ya Daudi ilisomwa na majini, Injili ya Yesu ilisomwa na majini. Waliamini Injili majini, majini waliamini Torati, majini waliamini Zaburi, majini wameamini Qur'ani peke yake. Majini waliamini Qur'ani peke yake. Na kama majini waliamini Torati, usiseme kwa mdomo, naomba ulete hoja ya msingi.
Ya kwamba majini waliamini Torati ama wakaamini Injili. Hebu tusome katika 46 mstari wake ni wa 9. 46, 49 mstari wake wa 6. Nataka tuweze kusoma tupate ya kwamba kumbe Muhammad alikuwa pamoja na majini, na Muhammad baadaye akasema wafuasi wake lazima wawe madugu za majini. Sasa wewe leo ukiwa wewe leo wewe ukuwe wewe leo ni mfuasi wa Muhammad, lazima uweze kuwa mfuasi wa majini. 46 29, 46 29, kitabu cha Qur'an inasema hivi. Wacha nikuja hapa tusome kwa zote kwa pamoja. Tunasoma sura ya 46 mstari wa 29 inasema, na wakumbushe tulipokuletea kundi moja la majini kuja kwako kusikiliza Qur'ani, basi walipohudhuria walisema kuabiana, nyamazeni msikilize maneno ya Mwenyezi Mungu. Na walipokwisha somewa walirudi kwa jamaa zao kuwaonya. Kwa hivyo hawa ni majini ambao walisomewa Qur'ani. Tena Muhammad anasema aliletewa kundi moja la majini. Kwa hivyo kiongozi wa majini ndiye aliyeleta majini. Sasa tunauliza kiongozi wa majini ni nani? Ama yule ambaye ni mkubwa wa majini ni nani? Maana yule aliyeleta majini ni yule aliyeleta majini kwa Muhammad, lazima awe ni mkubwa wa majini. Mkubwa wa majini ni nani? Tunasoma hiki kitabu kinaitwa Asili ya Majini, ukurasa wa 105, tupate ya kwamba mkubwa wa majini ni nani aliyepelekea Muhammad majini aweze kuwasomea Qur'ani. Haya, tunasoma hapa. Tunasoma ukurasa wa 105. Inauliza hivi. Maswali na majibu kuhusu majini. Je, Ibilisi ni jini au malaika? Jibu, ni jini anayetokana na jamii ya kijini. Alikuwa ni mkubwa wa majini, ni baba wa majini yote. Hali kadhalika Adam ni baba wa wanadamu wote. Angalia jadwali la viumbe hapa chini. Malaika Jibrili ni mkubwa wa malaika wote. Jini Ibilisi ni baba wa majini. Kwa hivyo kama Muhammadi aliletewa majini waje wasikilize Qur'ani, majini waliletwa na Ibilisi. Ibilisi ndiye alileta majini kwa Muhammadi ili Muhammadi asikilize, awasomee Qur'ani. Na alipowasomea Qur'ani, Qur'ani katika fafanuzi yake inasema Muhammad kama alivyotumwa kwa watu ndivyo ametumwa kwa majini. Hebu niweze kuenda pale, alafu ndio niigize hoja yangu ambayo nilikuwa nimeisimamisha ya kwamba Muhammad peke yake ndiye mtume aliyetumwa kwa majini, na ni kwa sababu hakutumwa na Mungu. Mungu majini na malaika wote waovu Mungu aliwatupa kutoka mbinguni na akaweka katika ulinzi, wamewekwa ili wahukumiwe. Hakuna kuwabatiza, hakuna kuwaokoa. Majini na malaika zake shetani wanagojea moto wa jehanamu. Yesu anasema watu wataenda katika moto wa jehanamu waliowekewa shetani na malaika zake. Malaika za shetani ndio wanaitwa majini, na majini ndio mara ya shetani ama Ibilisi ndiye aliyetuma majini kwa Muhammadi. Watu wa Waislamu, pindukeni, tokeni kwa Muhammadi mara moja, maana mtaagamia mkiendelea kukaa huko. Kukaa kwa Muhammadi ni kuumia, ni kuumia. Wacha tuweze kusoma 49 mwa 46 29 kitabu cha Qur'ani, tusome maelezo yake. Inasema hivi. Inasema wacha tusome kwa pamoja. Inasema mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu ndivyo alivyopelekwa kwa majini, kama Qur'ani nzima na hadithi za mtume zinavyoonyesha. Lakini namna ya waliokuwa alivyokuwa anakutana nao hatujui sisi. Kwa hivyo Muhammad yeye alikuwa anakutana na majini, lakini Waislamu hawawezi wakaeleza Muhammad alikuwa anakutana na majini namna gani, kwa sababu Muhammad alikuwa anakaa na majini, majini wanasikiliza Qur'ani. Sasa Qur'ani nasema kama vile ambavyo Muhammad alitumwa kwa watu, alitumwa kwa majini. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye leo Ameupotosha ulimwengu kwa mafundisho mabaya ya kishetani na ya kiibilisi. Ni huyu mtume Mwarabu anaitwa Muhammad. Na Waislamu wakiambiwa hivyo, wengine wanapata hasira, wengine wakiambiwa hivyo wanakasirika. Usikasirike Muislamu, okoa nafsi yako, epukana na moto wa jehanamu, maana ukiendelea kufuata Muhammad utaangamia. Ndugu yangu, kuja kwa Yesu ndiye anayeokoa. Kuja kwa Yesu, kwa sababu Yesu anasema ya kwamba mimi nimekuja ili wapate uzima wa milele. Hebu nikuonyeshe, wacha nikusomee andiko linaitwa Yohana 10 mstari wake wa 10. Yesu anasema ya kwamba mimi nimekuja ili upate uzima wa milele, tena upate uzima tele. Lakini Muhammad anakuja anasema ya kwamba mimi nimekuja kushinda dini zote. Yeye kazi yake ni kupiga dini. Wa nini? Nyinyi Waislamu mnaonisikiliza leo, mnaweza mkaona kana kwamba niko na kichaa, ama inawezekana mkafikiria kwamba nina wazimu. Mimi siko na wazimu, niko na akili timamu, tena nimesoma vitabu. Mwivi haji ila aibe. Tunasoma Yohana 10 mstari wa 10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yesu alikuja ili watu wawe na uzima. Yesu hakuja kwa ajili ya kushindana. Yesu hakuja kwa ajili ya kushinda dini zote. Yesu alikuja ili wote watakao muamini wapate uzima, tena wawe na uzima tele. Lakini Muhammad amekuja na akaja na dini yake ya kushinda dini zingine. Ndio unaona Uislamu umeenezwa kwa upanga. Watu hawakusilimu kwa hiari, watu walilazimishwa kusilimu. Hata leo nilisema juzi ya kwamba leo tukikataa ama Waislamu wakikuwa wengi katika sehemu ambayo tunaishi, watatulazimisha tusilimu kwa nguvu, kwa mujibu wa vitabu za Uislamu. Na nikasoma mahadithi fulani ambayo inasema ya kwamba Muhammad ameamrishwa kupigana na watu. Hebu nikusomee usikilize. Hii dini ya Uislamu sio dini ya hiari, ni dini ambayo inaenezwa na mpanga, ni dini ambayo inaenezwa kwa nguvu. Hebu sikiliza, ninataka nisome kitabu kinaitwa Alulu wal Marjani. Alulu wal Marjani. Nimejaribu kuwaita jadiliana nao, wamekataa. Kuna wengine wanaitwa Yusufu ambao wanadai oh, sijui ikaenda ikakuwa. Yule ambaye ni inna lillahi kabisa ni Januari, huyo ndiye amekataa kabisa. Sasa iko hapa ati imepokewa na Abu Huraira kuwa mtume wa Allah SAW anasema, nimeamrishwa niwapige vita watu mpaka waseme hakuna mola anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah. Kwa hivyo Muhammad anaambiwa kila mahali ambapo dini ya Uislamu inapokuwa, kila mahali ambapo Waislamu wako, wapige vita watu mpaka wakubali Muhammad na wakubali Allah. Hivi Waislamu tutamkubali Muhammad kwa nguvu? Tutakubali Allah kwa nguvu, kwa kutupiga vita? Tunaomba mulete hoja, tusilimisheni, tukubalieni habari za Muhammad kwa hoja, si kwa nguvu. Sasa Muhammad anasema anaamrishwa wapige watu vita wakubali Uislamu. Dini ya Uislamu sio dini ya Mungu abadan. Muhammad si mtume wa Mungu abadan. Ninawaomba Waislamu, pindukeni kabla ya siku ya Kiyama, maana siku ya Kiyama ikifika, nawaambia mtaugua na mtaenda katika moto wa jehanamu. Dini ya Uislamu Mungu haijui, wala Muhammad Mungu hamtabui. Muhammad ni nabii wa uongo anayelazimisha watu wakuwe Waislamu ndio wapotee pamoja na yeye. Hebu nikusaidie kitu fulani hapa. Hapa kuna kitabu kinaitwa Minhaji Muslim, ndio hiki kinaitwa Minhaji Muslim. Hii ni vitabu ya Waislamu, si ati ya kwamba mimi kuna vitabu nimeandika. Hapana, mimi nakusomea vitabu ambavyo nimenunua katika duku zenu, na tena tumegharamika kununua, ni pesa tumetoa. Hebu angalia hapa. Hapa wanasema ya kwamba murtad aliyeacha dini, ya kwamba murtad ni mtu aliyeacha dini ya Uislamu kwenda nyingine kama vile Ukristo au Uyahudi, au kujiunga na dini nyingine kama vile upagani ama mkomunisti, akiwa na akili timamu kwa hiari. Hukumu yake mtu ambaye ametoka Uislamu. Sasa unasikia wewe Waislamu, na naomba usikilize na utumie akili, usije ukang'ang'ana tu kukataa vitu ambaye ziko na ushahidi namna hii. Hukumu ya mtu aliyeacha Uislamu akaingia kwa dini ya Ukristo anaitwa murtad. Hukumu ya murtadi, anatakiwa arudi kwenye Uislamu kwa siku 3, na asiporudi atauliwa kwa upanga. Sasa mimi nataka niwaulize ndugu zangu, ni dini gani hii ya Mungu ambaye watu hawaingii kwa hiari, watu hawatoki kwa hiari? Kwa nini watu watishiwe wakiambiwa ya kwamba lazima watoke? Na natoka niongezee Usije ukasema hiyo kitabu sijui ikaenda ikafanya ikaenda ikakua. Wacha nikuongezee kwa kitabu kingine. Wacha nikuongezee kwa kitabu kingine kinaitwa Bulughul Maram. Wacha nikuongezee hadithi nyingine ambayo inakubaliana ya kwamba Mtume Muhammad ameamrisha watu ya kwamba mtu akitoka katika Uislamu anahitajika kuuawa. Hiyo ndio inaitwa tafsiri. Inaitwa tafsiri ya Bulughul Marami. Hii ndio nataka tuweze kusoma hadithi ya 1031. Muhammad lazima uepukane naye. Kama unataka usalama wako wa maisha yako, ndugu yangu, epukana na Muhammadi, epukana na Uislamu, epukana na Qur'ani. Yaani Qur'ani weka mbali na watoto nyumbani, weka mbali na watoto nyumbani. Unasikia vile unaambia wadawa weke mbali na watoto, na mimi nakwambia Qur'ani weka mbali na watoto, maana ni hatari kwa usalama. Angalia, anasema Abdallah bin Abbas amesimulia Mtume amesema, mwenye kuritadi akatoka katika Uislamu muweni. Anwari, kwa nini hauagi watu kando? Kwa nini hamuui watu nyinyi, wakati dini yenu inasemekana ya kwamba mtu akitoka uawe? Hii si dini ya Mungu abadan. Muhammad si mtume wa Mungu, Uislamu si dini ya Mungu. Na ninawaomba ndugu zangu Waislamu, muepukane na dini hii, muepukane na Uislamu, muepukane na Muhammad, muokoe nafsi zenu. Kubalini Yesu. Yesu ndiye anayeokoa. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Wacha niwawekee hapo katika kitabu cha Yohana 14 mstari wake wa 6. Yohana 14 mstari wa 6. Tunasoma mstari wa 6, inasema Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Watu wote ambayo wanahitaji kwenda kwenye uzima, watu wote ambao wanahitaji kwenda kwa Mungu wa dunia hii, Mungu wa mbingu zote, Mungu ambaye ameumba dunia, ameumba na mbingu zote, ambaye makao yake ni mbinguni na mioyo ya watakatifu wake, lazima amkubali Yesu. Wachana na Muhammadi, kuja kwa Yesu ndugu yangu. Wachana na Muhammadi, kuja kwa Yesu dada yangu. Wachana na Muhammadi, kuja kwa Yesu. Yesu ndiye anayeokoa. Muhammadi hawezi akaokoa. Muhammadi hawezi akakusaidia. Tena Muhammadi mwenyewe ni mwadhiriwa kama wewe. Ya kwamba Muhammad anasema ya kwamba Yesu ndiye atakaye hukumu. Muhammad anasema yule atakaye mhukumu ni Yesu. Wacha nikusomee hapa hadithi inaitwa Aruru Arumajani. Aruru Arumajani inasemekana mkusanyiko wa hadithi walizokubaliana Al-Bukhari na Muslim. Hizi ndizo hadithi wamekubaliana, kwa hivyo ni sahihi kabisa kabisa. Hadithi ya 95, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, amesema mtume wa Allah amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, karibu anateremka kati yenu mwana wa Mariamu, atahukumu kwa uadilifu. Sasa kama Muhammad ndiye atakayehukumiwa na Yesu, sasa kwa nini wewe ufuata yule atakayehukumiwa na Yesu badala umfuata yule atakayehukumu Muhammad? Fuata Yesu ndiye atakayehukumu. Anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Lazima watu wote wamkubali Yesu kwa sababu ndiye ana mamlaka. Hakuna mwingine yoyote ambaye unaweza ukakibiria kwake. Hata wakati huu unaona ya kwamba kuna maradhi ya korona, kibiria kwa Yesu utapona. Kibiria kwa Yesu utapata afueni. Hebu sikiliza. Yesu anasema katika Mathayo 28 mstari wake wa 18, Yesu anasema hivi, angalia. Yesu anasema namna hii. Yesu anasema namna hii. Yesu akaja kwao akasema nao. Tunasoma Mathayo 28 mstari wa 18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Ni kweli maneno haya ni Yesu tu anaweza akayatamka, maana tayari tunakubaliana ya kwamba Yesu yuko hai, maana alikufa na siku ya tatu akafufuka. Ingawa Waislamu mnakataa ya kwamba Yesu hakufufuka, mnakataa ya kwamba Yesu hakufa, lakini mnakubali yako hai, na anasema niko pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Lakini Muhammad vile tunaongea ni maiti.
Vile tunaongea Muhammad amekufa, na Waislamu mnasema mnamswalia Muhammad. Sasa Muhammad mnamswalia, mnamswalia Muhammad afanyike nini kama alikufa akiwa mwenye dhambi? Dhambi zake zilimfuata. Hata ukimswalia kule kaburini hakuwezi akaokolewa, hawezi akaokoka ndani ya kaburi. Lakini nyinyi mlio hai mnaweza mkabadilisha njia zenu, mnaweza mkabadilisha mienendo yenu, mnaweza mkakimbilia kwa Yesu, maana Yesu ndiye peke yake amepewa watu wote wenye mwili, watu wote ambayo wana mwili. Kama wewe uko na mwili, Yesu kapewa wewe. Katika kitabu cha 17 tuanzie moja mpaka mstari wake wa pili, inasema hivi. Inasema maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe. Tunaendelea kusema katika ukurasa wa pili ya kwamba kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani hadi nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Yesu peke yake ndiye amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Mamlaka yote ya watu wote wenye mwili Yesu kapewa, ya kwamba yeye ndiye anaweza kuwapa uzima wa milele watu wote wanaomjia Mungu kupitia kwa Yesu. Yesu tu ndiye kipatanisho kwa dhambi za dunia hii, na si kwa Waisraeli peke yao, bali ni kwa watu wa ulimwengu mzima. Waislamu kwanza ni wauliza swali ambaye hamwezi mkapata jibu. Hakuna mahali Muhammad ametumwa kwa ulimwengu mzima. Na hakuna mahali Muhammad ametumwa kwa ulimwengu mzima, lakini Qur'an inasema ametumwa kwa walimwengu, ambapo si Mungu alimtuma. Qur'an si kitabu cha Mungu. Qur'ani si kitabu cha Mungu. Muhammad amekitoa kwenye pango huko. Huko kwenye pango ni Mungu alikuwa huko kwenye pango. Mwenye alikuwa huko kwenye pango, Muhammad anasema ninahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Kwa hivyo hawa mashetani ndio walimpa Qur'ani, si Mungu. Muhammad hajatumwa na Mungu abadan. Hiyo ujue kuanzia leo, futa kwa akili yako kabisa kabisa. Muhammad si mtume wa Mungu na hawezi kuwa. Hawezi kuwa. Lakini Yesu mwana wa Mungu aliye hai amepewa mamlaka yote juu ya wote wenye mwili. Tena nasema wote wamwaminio, hata kama watakufa watakuwa wanaishi, maana yeye ndiye ufufuo na uzima. Yesu ndiye ufufuo na uzima. Muhammad anangojea kufufuliwa, na yule atakayemfufua Muhammad ni Yesu. Upende usipende, if you like it or not, lazima ujue ya kwamba Yesu ndiye anayefufua watu. Hebu nikuonyeshe, usije ukasema ya kwamba ni mimi ninasema, lakini ni maandiko yanasema. 11:25, kitabu kinaitwa Yohana Injili, inasema hivi 11:25, tunasoma kwa pamoja 11:25, kitabu cha Yohana Injili. Anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishikae na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Kwa hivyo yule ambaye ni faida na kimbilio la ulimwengu mzima, watu wa Kongo, watu wa Burundi, watu wa Marekani, watu ambaye ni wa Warabuni, kimbilio ni Yesu, maana Yesu ndiye amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Ukimwamini Yesu leo, ndugu yangu, utapona. Ukimwamini Yesu leo, ndugu yangu, utaandikwa kwenye vitabu za mbinguni, maana Waislamu pamoja na dini yao ya Muhammad, hakuna mahali majina yenu yataonekana mbinguni. Hata kama kuna watu wanasema nyinyi ni uzao wa Ishmaeli mtapatikana mbinguni, ni uongo. Hakuna. Hakuna mahali Waislamu ni uzao wa Ibrahimu. Waislamu ni wazao wa Muhammad, wamezaliwa na Muhammad. Hiyo ni dini ya Muhammad, si ya Ishmaeli. Uislamu sio dini ya Ishmaeli. Uislamu ni dini ya Muhammad. Wachana na dini ya Muhammad, kuja kwa Yesu. Ndugu yangu, nataka nikwambie ya kwamba Yesu ndiye kimbilio la watu ambao wanahitaji. Ndio Biblia inasema ya kwamba Yesu lazima umwamini Mungu na umwamini Yesu, maana Yesu ni mwana pekee aliyezaliwa na Mungu zamani kabla ya dunia hii kuumbwa.
Usifikirie Yesu alizaliwa na Mariamu ndiye akapatikana. Yesu alikuweko kabla hajafanyika mwili, lakini Waislamu pamoja na mafundisho ya Muhammad, mtume wa uongo, anafundisha ya kwamba Yesu amezaliwa na Mariamu na hiyo ndiyo mwanzo wake Yesu. Huo ni uongo. Yesu alikuwepo kabla ya dunia hii kuumbwa, alikuweko na alikuwa akiwa jemedari mkuu, alikuwa yeye ni mwamba wa milele. Yesu alikuwa yeye ni mwana wa Mungu aliye hai, aliyetumwa kwa ajili ya kuokoa ulimwengu huu. Hebu nikusomee kitabu kinaitwa Timotheo. Kitabu kinaitwa Timotheo. Timotheo wa pili 4 mstari wa kwanza inasema hivi: na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake kwa ufalme wake, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Kiripia, kemea na kuonya kwa kuvumilia wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ili kwa kuzifuata nia zao wenyewe, wakijipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Na hiyo ndiyo maana imefika wakati wa leo ya kwamba badala watu wamkubali Yesu ambaye ndiye kweli, wanageukia hadithi za uongo za Mtume Muhammad. Muhammad ana hadithi za uongo, Muhammad ana hadithi za uongo, lakini Yesu ndiye kweli na hajawahi kudanganya na hatawahi kudanganya na hata kudanganya. Umwamini Yesu, maana ndiye atakaye wahukumu walio hai na wafu. Muhammad yuko wapi? Amekufa. Katika wafu Muhammad yumo. Yesu yuko miongoni mwa walio hai, tena anaishi na hatawahi kufa tena, ako hai milele na milele. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na wafu. Sio mimi nimesema, ni maandiko. Sasa wewe pingana na maandiko, usinipinge mimi, usinichukie mimi, chukia maandiko. Si ati ya kwamba mimi uningojee pale na rungu. Usiningojee na rungu. Maandiko ndiyo mimi nayaweka hadharani wazi ya kwamba Mtume Muhammad si mtume wa Mungu pamoja na dini yake ya Uislamu. Wacha tusome kitabu kinaitwa Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake wa kwanza na kuendelea. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake wa kwanza na kuendelea. Tunasoma maneno yafuatayo. Yanasema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote. Na katika hili twajua ya kuwa tunamjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye anamjua wala hashiki amri zake, haimo ndani yake. Kwa hivyo ile kitu ambayo unahitajika ujue ni ya kwamba lazima ukubali, lazima ujue ya kwamba Yesu tu ndiye kimbilio, Yesu tu ndiye anayeokoa. Hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, hakuna mwingine anaweza kuokoa, hakuna jina lingine waliopewa wanadamu lipasao kuwaokoa, ni jina la Yesu peke yake. Tunasoma Matendo ya Mitume 4 mstari wake wa 12. Wapendwa, imefika wakati wa hatari, wakati wa mwisho, watu wa Mungu waweze kurudi kwa Yesu ili waweze kuokolewa. Waislamu, nataka niwaambie Muhammad ni mtume wa uongo na ninaomba uweze kuachana na Muhammad. Sikiliza, tunasoma Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12. Pale chini inasemaje? Inasema hivi: wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu lipasalo sisi kuokolewa kwalo. Hakuna jina jingine wapendwa linaofaa kutuokoa isipokuwa ni jina la Yesu. Muhammad hawezi kukuokoa, Muhammad hawezi kukuombea, kwa sababu Muhammad dhambi zake yeye anazo. Hebu tuulize Muhammad, kwa kweli wewe unaweza ukaombea watu? Kwa kweli wewe unaweza ukaombea watu? Watu wakutegemee wewe, utawafikisha kwa Mungu? Muhammad anasema mimi siwezi, wala hata njia sijui inapitiwa pande gani. 980. 980.
Inasema maneno yafuatayo. 980, 980, 980, 980, kitabu cha Qur'ani 980. Nataka Muhammad anasema ya kwamba yeye hawezi akaombea watu kwa sababu tayari yeye ana dhambi na hawezi akawaombea watu. Tisa, Qur'ani 9 88 80. Waombee msamaha wao siwaombee. Ndio hii tumepata kitabu kinaitwa Qur'ani 9. Qur'ani 9 inaitwa Suratul Tauba mstari wa 80. Waombee msamaha au siwaombee, hata ukiwaombea msamaha mara 70 Mwenyezi Mungu hata wasamehe. Hayo ni kwa sababu kuwa wao wamemkataa Mwenyezi Mungu na mtume wake, na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu wapotofu. Sasa hivi kama watu ni wenye dhambi wamemkibiria kwa Muhammadi na Muhammadi wakasema ni tegemeo, kwa nini ameshindwa kuwaombea? Maana Yesu anasema kujeni kwangu nyinyi nyote mnaolemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Wenye dhambi waende kwa Yesu, Yesu hata wakataa. Lakini wakienda kwa Muhammad, Muhammad anasema siwezi nikawaombea msamaha kwa maana hamtasamehewa. Hata nikiomba msamaha mara 70 Mwenyezi Mungu hawezi akawasamehe. Na ni kweli. Sasa Muhammad kwa sababu yeye ni mwenye dhambi, anawezaje akawasamehea akawaombea watu mbele za Mungu? Biblia inasema Yesu ni mwenye haki, ya kwamba hana dhambi. Kwa hivyo ni muombezi. Watu wanaweza wakaenda kwa Mungu kupitia kwake na wakasamehewa. Hebu nikusomee kitu fulani hapa. Hebu nikusomee kitu fulani hapa. Katika Qur'ani Muhammad ni mdhambi tena ana dhambi. Na katika hadithi ya Mtume ambayo niko nayo hapa inaitwa Ukweli Mwaminifu, inasema Muhammad alikuwa anaomba msamaha kwa siku moja takribani mara 70 kwa kila siku. Kwa hivyo Muhammad alikuwa anazoea kutenda dhambi kila siku. Alikuwa ni mtenda dhambi tu. Lakini Yesu hajawahi kutenda dhambi. Maandiko yako wazi yanasema Yesu hakutenda dhambi wala hakufanya neno ambao. Hebu nitakusomea hapa sasa hivi. Hebu niweze kukusomea kwanza. Muhammad yeye ako na dhambi, na si mimi ninasema, ni Muhammad anasema niko na dhambi. Na ndio nikakwambia hawezi akaombea watu wakati ambapo yeye ako na dhambi kama watu wengine. Inaitwa Suratul Muhammad sura ya 47:19. Nataka tuweze kusoma kwa pamoja, na ninaita Waislamu muweze kuja kwa Yesu awaokoe kabla mlango wa rehema haujafungwa. Maana Yesu anawapenda nyinyi tu ndio mmegaidi na kukataa sauti yake. Inasema Muhammad anasema jua ya kwamba hakuna aabuduaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Naomba magufira kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na dhambi za Waislamu wanawake, na Mwenyezi Mungu anajua mahali penu pa kwenda na kurudi na mahali penu pa kukaa. Sasa kama Mungu anajua mahali penu pa kwenda, Waislamu wanawake muna dhambi, Waislamu wanaume muna dhambi, kiongozi wenu Muhammad ana dhambi. Tena Mungu anajua mahali penu pa kwenda na mko na dhambi. Sasa kama mungekuja kwa Yesu, dhambi hizo zote Yesu angeondoa, angewaosha na mubaki kuwa weupe, kwa sababu Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Waliokibiria kwake Yesu anawaokoa. Hakuna mtu hata mmoja alienda kwa Yesu akarudi vile alivyo. Walioenda kwa Yesu wakiwa wagonjwa, Yesu aliponya magonjwa yao. Walioenda kwa Yesu wakiwa viwete, walitembea. Walioenda kwa Yesu wakiwa vipofu, waliona. Kwa nini siku ya leo usiende kwa Yesu na ako hai? Kwa nini bado unang'ang'ana na Muhammad aliye kaburini bado? Kwa nini unang'ang'ana na Muhammad aliye kaburini bado? Nataka niweze kusoma andiko hapa ya kwamba Yesu hana dhambi na hawezi akawa na dhambi na hakutenda dhambi, maana ako na asili ya Mungu. Ako na asili ya Mungu kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Hebu tuweze kusoma Petero wa kwanza 2 mstari wa 21. Petero wa kwanza 2 mstari wa 21 inasema hivi. Tunaanzia 21.
Tunaanzia 21 na tutasoma mpaka 22. Tunasoma kwa pamoja, eh? Inasema kwa sababu ndiyo mlioitwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Kwa hivyo hayo ni maandiko yaliyo wazi ya kwamba Yesu hakutenda dhambi. Hata Muhammad alijua ya kwamba Yesu hawezi akawa na dhambi, akasema mtoto wa Mariamu hana dhambi. Lakini Muhammad nafikiri maneno mengi ambayo ameandika, mengine baadhi yake ameyanyakua kwenye Biblia. Maana Muhammad akija ameipata Biblia imekwisha kuandikwa, sasa akanyakua vitu kadhaa wa kadhaa akaweka kwa Qur'ani pamoja na porojo zake. Pamoja na porojo zake, pamoja na yale yaliyoongezewa kule kwenye pango la Hira kule Maka, aliweza kuongezewa maneno ambayo ni ya shetani mwenyewe kama vile nilitangulia kuambia. Sasa katika sura inaitwa Suratul Maryam, katika mstari wa 19, mstari wake wa 19 bado anasema Mariamu alimzaa mtoto mtakatifu, na hakuna andiko yoyote Muhammad ni mtakatifu, hamna andiko kama hiyo. Hebu tusome hili, inaitwa 19, mstari wa 19, inaitwa Suratul Maryam. Suratul Maryam ni sura ya 19, tunasoma mstari wa 19. Malaika akasema, huyu malaika wanamuita Jibrili ama Gabrieli, anasema kwa Mariamu, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Kwa hivyo mwana wa Mariamu ni mwana mtakatifu, hana dhambi, lakini mwana wa Amina dhambi zimejaa kwake kama gonia. Mwana wa Amina Muhammadi dhambi yako nazo, anasema anaomba msamaha karibu mara 70 kwa kila siku. Anaomba msamaha karibu mara 70 kwa kila siku. Hebu niweze kuangalia sehemu hiyo. Muhammad anaomba msamaha kila siku karibu mara 70, kwa sababu yeye ni mdhambi na ameishi katika maisha ya dhambi. Muhammad ameishi katika maisha ya dhambi. Wewe kuja kwa Yesu akuokoe, Yesu ambaye Mungu alimpenda akamkirimia jina lipitao kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Wewe ukimwamini Yesu, wewe ndio unapata raha na unapata raha nafsini. Hiki kitabu kinaitwa Ukweli Mwaminifu. Ukweli Mwaminifu. Tunasoma ukurasa wa 179 hadithi tunasoma ya 398. Hey. Warahi, hakika naomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, natubia kila siku zaidi ya mara 70. Yaani Muhammad kila siku anatubu kwa Mungu zaidi ya mara 70. Maana yeye ameishi katika maisha ya dhambi. Amekaa maisha ya dhambi, maisha ya kunyanyaza watu, maisha ya kuwaua watu. Amekufa akiwa amemwaga damu za watu kuwalazimisha wawe Waislamu. Dini ya Uislamu imetangazwa kwa vita, imetangazwa kwa kulazimisha watu. Wewe na kuomba uweze kumrudia Yesu anayeokoa. Muhammad hawezi akakuokoa, Muhammad hawezi akakusaidia, lakini Yesu atakusaidia. Yesu anakujua na anasema wote wanaokuja kwake hakuna hata mmoja atakayepotea, bali wote wataweza kuupata uzima wa milele. Watakaokataa, Yesu anasema ya kwamba wakati atakapokuja, katika Mathayo 25:31, Yesu anasema wakati atakapokuja ataweza kuwabagua. Wacha tuweze kusoma Mathayo 25 mstari wa 31. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake, na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote, sio taifa moja, mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atabagua kama kondoo, kama vile mchungaji anavyobagua kondoo na busi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na busi mkono wake wa kushoto. Alafu katika 41, aya ya 41 anasema ya kwamba na ufalme atajibu awaambie, amini nawaambia, kadiri mlivyowatendea mmojawapo wa wadogo zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, muende katika moto wa jehanamu, muende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Watu ambayo watawekwa mkono wa kushoto Wataangamia katika moto wa jehanamu ambaye amewekewa shetani na malaika zake. Muhammad naye anasema Waislamu ndio watakaye kuwa upande huo. Muhammad ndiye anasema hiyo. Muhammad anasema Waislamu ndio watakaye kuwa upande wa kuugua, watakuwa pande ya shetani. Ninaomba uweze kusikiliza. Hii ni kitabu cha Qur'ani, kitabu kinachobainisha, inaitwa ni Qur'ani tukufu. Tunasoma ukurasa wa 533. Inaitwa Qur'ani tafsiri ya Mayunga. Inasema asemavyo Mtume SAW. Anasema Mtume, wataletwa watu katika umma wangu siku ya Kiyama na watachukuliwa kupelekwa upande wa kushoto motoni. Niseme maswahaba wangu hapo nitaabiwa, hakika wewe hujui walioyazua baada yako, walijiendea wakarudi nyuma. Kwa hivyo watu wa Muhammadi, mitume wafuasi wa Muhammadi wataenda upande wa kushoto motoni, na Yesu amesema watakaokuwa upande wa kushoto atawaweka katika moto wa milele. Sasa mtahepaje kama sio nyinyi Waislamu? Nyinyi Waislamu ndio hao, na nimeweza kuwaonya mbele, muepukane na Muhammadi, muepukane na mafundisho ya Qur'ani. Qur'ani, take away out of children. Weka bali na mahali watoto wako, weka bali na watoto. Qur'ani ni hatari kwa usalama ya jamii. Mafunzo ya Kiislamu ni hatari kwa usalama wa jamii zinazoishi duniani. Epukana na Uislamu, epukana na Muhammadi, kuja kwa Yesu akuokoe. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru, asante kwa somo la siku ya leo, somo ambao limehusiana na mtume wa uongo, nabii Mwarabu anaitwa Muhammadi. Amedanganya watu wengi sana, wakiwemo ndugu zetu na dada zetu. Tunaomba Bwana uwajalie wafahamu jinsi ambavyo wamedanganywa, waweze kutumbia na kurudi kwako. Unasema ya kwamba unawafananisha na wale ambao wanafanana na kijana aliyeenda akatumia pesa zake kwa anasa, aliporudi ulimpokea na kukawa na sherehe kubwa na deremo. Tunaomba Bwana uweze kuwaita Waislamu ambao Bwana wanajitolea sana kwa ajili ya kueneza ujumbe wa Kiislamu, lakini ni ujumbe wa uongo, waje wautangaze ufalme wako kwa hali na mali zao, ili kurudi kwako mara ya pili kuweze kukaribia. Tunaomba kwa ajili ya dunia ambayo imedhoofika, ambayo imeteseka kwa ajili ya ugonjwa wa korona, tupe nafuu, tupe dawa, na ili Bwana wa mbingu tuweze kupata tena nafasi ya kulitangaza jina lako. Bariki kila msikilizaji, wale ambao wamejitoa wakasema wameachana na Uislamu, Bwana wapokee majina yao, waandike kwenye kitabu cha uzima, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Shukran, God bless you na have a good day. Asante, barikiwa sana.